Asante sana Lulu. Na mtazamaji, nikukaribishe katika habari za michezo na burudani. Uko na mimi leo Pauline Mvungi. Karibu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu ameongoza tamasha la mbio za pole ambalo limefanyika jijini Mbeya na kushirikisha vilabu mbalimbali kutoka mikoa ya Tanzania bara na visiwani, likilenga kuhamasisha Watanzania kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Mwanamichezo wetu Rose Chapewa ana taarifa zaidi.
Tamasha hili limeandaliwa na chama cha mbio za pole wilaya Mbeya, ambapo viongozi mbalimbali wameshiriki kwa kukimbia mbio za pole kwa umbali wa zaidi ya kilomita 10.
Uchaguzi wetu ufanyike kwa amani na utulivu, na watu wanaosababisha amani na utulivu ni mimi na wewe, hasa wafanya mazoezi. Unajua wafanya mazoezi hatunaga ugomvi na mtu. Sisi wenyewe kule kwenye vilabu vyetu huwa hatugombani, na kwa sababu tuna afya hatunaga kisirani. Ehe, kwa sababu hivyo vyote hatuna, sisi tuwe sehemu ya watu tutakaohamasisha watu kushiriki uchaguzi wenye amani na utulivu.
Vijana wetu hawa wamefanya jambo zuri sana, wameandaa bonanza hili. Naomba nitumie hadhara hii kukupongeza sana mwenyekiti pamoja na timu yako. Mmefanya jambo kubwa la kiimani, lakini mmeiunga mkono serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Kauli mbiu yenu inasema kuwa mzalendo wa kweli wa taifa letu, shiriki uchaguzi kwa amani, dumisha umoja na mshikamano kwa maendeleo ya taifa letu.
Daktari Awesu Mchepange ni miongoni mwa wanachama wa klabu ya mbio za pole ya hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, akaeleza faida ya kufanya mazoezi.
Sisi kama wadau wa afya ni wadau pia wa michezo, kwa sababu michezo na afya havitenganishwi. Michezo inaimarisha afya, inatupunguzia pia majukumu yetu kwa watu kuwa na afya imara na kuepuka magonjwa mbalimbali, hasa yale magonjwa sugu yasiyoambukiza.
Bonanza hili lililopewa jina la Jog for Tanzania lilikuwa na malengo makuu manne. Moja, kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu kwa amani na utulivu. Pili, kuhamasisha uzalendo na umoja wa kitaifa miongoni mwetu.
Nikiripoti michezo kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Viongozi wapya waliochaguliwa katika chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa nchini ATPBRO wametakiwa kutekeleza wajibu wao wa kuwa waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania kwa kufuata haki, kuheshimiana na kushirikiana kwa kila mmoja kutekeleza majukumu yake kama vile katiba inavyowataka. Akizungumza mara baada ya kumtangaza na kukamilika kwa uchaguzi huo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ATPBRO Charles Maguzu amesema kuwa viongozi wote wapya waliochaguliwa wanatakiwa kufuata sheria na kanuni kutimiza wajibu wao.
Uchaguzi umekwisha, tunakwenda kufanya kazi. Makundi ya uchaguzi tunayavunja leo, tukitoka hapa tunakuwa kitu hiki ni kwenda kufanya kazi. Kazi tunayokwenda kuifanya ni ya kuiendeleza mchezo wa ngumi Tanzania. Ili ngumi iweze kuendelea, anahitajika bondia, anahitajika mwamuzi, anahitajika viongozi wa hiyo ngumi, wanahitajika wadhamini na watu wengine ili ngumi iendelee. Wadhamini wapo, viongozi wamechaguliwa leo, mabondia tutawakuta kwenye ulingo, waamuzi ni nyinyi. Katekelezeni wajibu wenu wa kuwa waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi kwa haki.
Sina maneno mengi, sio mwanasiasa. Tutakwenda kufanya kazi wakubwa. Kazi kweli inaenda kutendeka. Yale ambayo niliongea kwa wale ambao walikuwepo, walisikiliza, mkanipa kula zenu 18 na kwenda kutekeleza yale.
Chama cha mpira wa miguu wilaya ya Singida SIDIFA kimetangaza ratiba ya tarehe ya kuanza kwa mashindano ya ligi daraja la 4 ngazi ya CRDB Federation Cup FA, ambapo jumla ya timu 7 kutoka wilaya ya Singida vijijini na Singida mjini zitashiriki. Tupate taarifa zaidi.
Tayari tuna maandalizi ya CRDB Federation Cup maarufu kama FA ambayo inaanziaga ngazi ya wilaya. Ikishatoka ngazi ya wilaya inaenda ngazi ya mkoa, hatimaye ndo zinaingia timu za First League, Championship na Premier League mpaka tunaona ambalo ndo kombe limekusha juzi ambapo alicheza Singida finali na Yanga. Kwa ule mchakato mpaka unamuona Yanga anakuwa bingwa huwa unaanzia huku chini. Vilabu vinaanza huku chini kuchuja mpaka tunafikia huko. Kwa na sisi tayari tumeshaanza huo mchakato. Hadi sasa hivi kuna timu takribani 7 ambazo tayari zimeshaanza usajili kwa ajili ya kucheza ligi daraja la 4, lakini ligi daraja la 4 kwenye eneo la FA peke yake.
Katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Singida SIDIFA Jonas Msea ameweka bayana kwamba hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya ligi hiyo na kisha akatangaza tarehe ya kuanza kwa mashindano hayo pamoja na timu zitakazoshiriki.
Timu ambazo tayari zimethibitisha, kuna timu inaitwa Mkugu FC, kuna timu inaitwa Singida City, kuna timu inaitwa Kim Kantini, kuna timu inaitwa Small Tiger, kuna timu inaitwa Mugamo, kuna timu inaitwa Mirumba, ni timu kongwe ya hapa mjini. Timu nyingine ya Singida DC inaitwa Mangongo FC Big Stars na kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo kuna timu karibuni 7-8 hivi zimeshathibitisha. Tunatazamia ligi hii ianze haraka kuanzia tarehe 15 au kabla ya tarehe 20 hapo katikati.
Kwa mujibu wa katibu huyo, muda wa kuthibitisha kwa timu zitakazoshiriki ligi hiyo umekwisha na kazi inayoendelea hivi sasa ni kupitia fomu kuona kama wachezaji wa timu hizo wamekidhi vigezo vya kucheza, na kisha akatoa wito.
Wito wangu tu kwa wakati ujao, vilabu vingine vikishasikia fursa hii ya FA imekuja, zijitokeze kwa haraka, maana ni zoezi ambalo watu wanalifanya ndani ya muda mfupi na ligi inakuwa imekwisha. Na kimsingi FA ndio ligi pia inaweza ikakutambulisha kwa kama shortcut. Mwaka jana msimu uliokwisha huu ambao Yanga ndo kawa bingwa, tuna timu yetu ilitoka kwenye mkoa wetu wa Singida inaitwa Town Star kutoka wilaya ya Iramba. Wale ni timu ya ngazi daraja la 4, daraja la 3. Lakini walikuwa mabingwa wa wilaya kule Iramba, wakaja kama mabingwa wa mkoa hapo, wakaenda kucheza na mikoa mingine, wakashinda mpaka akakutana na timu za championship.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Juma Ismail wa Channel 10.
Na mtazamaji, nasi tumefikia tamati upande wa michezo na burudani, nami nikurudishe kwa Lulu Ali apate kuhitimisha habari kwa siku hii ya leo. Asante.